Naam, ni matumaini ya kila Mkenya kupata malipo ya kustaafu anapokamilisha muda wake wa kuhudumu kazini. Hata hivyo, kwa wengi imekuwa ni safari yenye mabonde kupata pesa zao za kustaafu, kama anavyosimulia Keith Simiyu kutoka Taita Taveta.
Kijiji cha Kitogoto kilichoko Taveta hapa kaunti ya Taita Taveta ni eneo linalopatikana kwa ukaribu sana na nchi jirani ya Tanzania. Tunawasili kwa boma lake mzee Michael Athumani Musia. Tunamkuta akipanga mavuno yake ya pojo, hii ikiwa kazi anayoifanya baada ya kustaafu miaka 8 iliyopita.
Sasa wale watu tulisumbuana na wao kwa muda kuanzia 2014 mpaka 2016. Ilipofikia 2017 ikawa sasa wanaleta shida kwamba ile miaka niliongezwa haikustahili niongezwe. Nikaambiwa sasa kama nataka niandike barua ya nitoe ile miaka 5. Sasa ilipofikia kiwango kama hicho, mimi nili give up, mimi nikarudi nyumbani nikasema kama pesa kama ya kupotea ipotelee hapo hapo.
Hata hivyo, licha ya kufanya kazi ya chini kwenye wizara ya mifugo kwenye serikali kuu, safari ya kutafuta suluhu kupata fedha zake za kustaafu ilikuwa kizungumkuti kwa zaidi ya miaka 7, safari ambayo anasema ilikuwa ya kuchosha.
Hiyo pesa mimi ilikuwa imesha give up kabisa, ilikuwa imesema kama ni ipotee, kama ni kupotea tu ipotee, ambaye ndio ilikuwa dhamira yangu ya mwisho.
Kando na changamoto hizi zote, maafisa wa ofisi ya kutoa malalamishi ya umma walifuatilia kwa ukaribu swala hilo baada ya kupiga ripoti kwao, na baada ya mwaka mmoja aliweza kupata fedha za kwanza za kustaafu kwake. Hii ikiwa tu baadhi ya miradi ambayo mzee Michael ameanzisha, zikiwemo nyumba za kukodi, nyumba ya kuku wake, kuvuta umeme kwake na akilenga kuendeleza miradi mingine kutokana na fedha hizo.
Hiyo pesa nilipoipata, nimeipata na nikaamua nijenge nyumba zangu za kukodesha, na nimeshajenga nyumba za kukodesha na zimeshaingia watu. Nikaona ni hiyo pesa nimalizie hapo ili watoto wangu baadaye waje wafaidike na hiyo pesa yangu.
Wito wake sasa ni kwa maafisa kwenye afisi zinazohusika na pesa za wale waliostaafu kuweza kuwa waaminifu na kuwasaidia wazee wengine kama yeye, huku akidai kuwa kuna fedha za wazee wengi hupotea kwa njia tatanishi isiyoeleweka. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen.